Kwa kawaida binadamu aliyekamilika ana mikono miwili pamoja na miguu miwili, lakini ulishawahi kusikia binadamu mwenye miguu mitatu pamoja na sehemu za siri mbili na vyote viungo hivyo vinafanya kazi bila tatizo lolote? Anaitwa Francis Lettieri. Alizaliwa mwaka 1889, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa tano nchini Italia. Alikuwa ni mtoto wa tano katika familia ya watoto 12. Alijulikana sana kuwa ni mtoto mwenye miguu mitatu pamoja na sehemu mbili za siri, lakini zilikuwa zinafanya kazi bila tatizo lolote. Lakini kabla ya kuzaliwa, kipindi cha ujauzito wake ilionyesha ujauzito wa Francis kwamba watatoka watoto mapacha, lakini watakaokuwa wameungana. Lakini baada ya kukua kwa ujauzito, mwili wa Francis ulianza kuumeza mwili wa pacha wake, na kipindi hicho kuna baadhi ya viungo vilikuwa tayari vimeshaanza kutengenezeka kama miguu, nyonga pamoja na sehemu za siri, hivyo ikapelekea kubaki nje na kujiunga chini ya mgongo wa Francis. Ila miguu yake yote mitatu ilikuwa ina urefu tofauti tofauti. Kuna mguu mwingine ulikuwa una inchi 39 na mguu mwingine ulikuwa una inchi 38, lakini mguu wa tatu ulikuwa una inchi 36. Na katika makuzi yake alipokuwa ana umri wa miaka 6, Francis alipenda sana kucheza mpira wa miguu na aliweza kuitumia miguu yake mitatu yote anapokuwa uwanjani akicheza mpira wa miguu. Na alipofikia umri wa miaka 8, familia yake ilihamia Marekani, na alipotimiza umri wa miaka 30 alifanikiwa kupewa uraia wa Marekani. Na kipindi chote hicho Francis alikuwa ni mfanyabiashara na alifanikiwa kujiunga kwenye kampuni moja ya kibiashara ambayo ilikuwa inaitwa Ring Brothers Cycle, na alifanya kazi kwenye kampuni hiyo kwa miaka 40. Francis aliheshimiwa sana na watu wengi mpaka ikapelekea kuitwa mfalme. Lakini mnamo mwaka 1907 Francis alifanikiwa kufunga ndoa na walibahatika kupata watoto wanne. Japo ndoa ya Francis pamoja na mwanadada Teresa haikudumu, ilikuja kuvunjika mwaka 1935, na baada ya hapo hakuishia hapo, akaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Helena na ndo aliishi naye mpaka kufa kwake. Francis alikufa kwa mapafu yake kushindwa kufanya kazi mjini Florida. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1966 na kipindi hicho alikuwa ana umri wa miaka 82.